Mjumbe wa kamati ya utendaji wa klabu ya Yanga, mwenyekiti wa kamati ya matawi wanachama habari na hamasa, lakini pia kwa leo hapa ndio mkuu wa msafara mzima wa klabu ya Yanga ambao umetoka Dar es Salaam saa 8 na dakika 10 na tumeingia hapa Mbeya saa 9 na dakika 45. Kwa ujumla wachezaji pamoja na sisi viongozi tunashukuru Mungu tumefika salama tukiwa wazima bila kuwa na matatizo ya aina yoyote. Usafiri ulikuwa usafiri mzuri, hakuna uchovu. Watu mapokezi tuliyopata kwa kweli ni mapokezi makubwa. Nichukue fursa hii kuwapongeza sana viongozi wa matawi ya mkoa huu wa Mbeya na mikoa ya jirani kwa namna ambavyo wameweza kujitokeza kwa wingi katika kila eneo ambalo sisi kama klabu ama kama timu tumepita katika maeneo mbalimbali mpaka tunafika hapa hotelini. Kwa ujumla, kama mkuu wa msafara tumekuja na kikosi cha watu 45. Katika watu 47, katika watu hao 47 wapo wachezaji 29, wapo benchi la ufundi wakiongozwa na Nabi, lakini pia tupo viongozi kwa maana ya wale ambao tumeongoza msafara huu na mimi nikiwa ndio kiongozi mkuu. Kesho tunatarajia kumpokea mtendaji mkuu wa klabu Mr. Senzo, na kesho kutwa tunatarajia kumpokea mwenyekiti wetu wa klabu Dr. Mshindo Msola. Lakini pamoja na hayo pia tutampokea makamu mwenyekiti wa klabu Frederick Mwakalebela na baadhi ya wajumbe wa kamati ya utendaji nao watajumuika na sisi kwa ajili ya mtanange huo utakaopigwa tarehe 25. Kwa ujumla sisi kama timu, kama klabu tumejipanga, na kwa sababu tumekuja Mbeya kwa jambo maalumu, tutahakikisha kwamba lazima tushinde mechi hiyo na Mbeya City ili kuendelea kuwapa burudani wapenzi, washabiki na wanachama wa klabu yetu ya Yanga. Lakini kumbuko, siku hiyo kutakuwa na tukio kubwa, tukio ambalo kama mabingwa, kama machampion mara 28 tutakabidhiwa kombe letu katika uwanja wa Sokoine. Kwa hiyo nitoe wito kwa wanachama, wananchi wa ujumla katika mkoa huu wa Mbeya na mikoa ya jirani wasipitwe na tukio hili kubwa, tukio muhimu la kihistoria, tukio ambalo litafanyika tarehe 25. Kwa hiyo pamoja na tukio hilo bado kutakuwa na matukio mengine yatakayoendelea kuhakikisha kwamba tunaufanya ubingwa wetu kuwa ni ubingwa mkubwa, ubingwa wa kihistoria, lakini ubingwa ambao utakaomvutia kila mtu. Kwa hiyo tunawashukuru sana waandishi wa habari kwa namna ambavyo mmeweza kutupa ushirikiano kuanzia tunaanza ligi mpaka leo hii tunaelekea ukingoni. Kikubwa hatuna neno kubwa zaidi la kusema asanteni sana, lakini sisi tupo pamoja na nyinyi na kadri tutakavyofanya matukio yetu tutakuwa tunawajulisha. Lakini kipekee jiandaeni sasa kwa wiki ya wananchi. Wiki ya mwananchi ya safari hii itakuwa kubwa kupita kiasi. Kwa hiyo nawashukuru sana. Kwa kifupi, timu imefika salama na sisi kama viongozi tuko salama, tumejiandaa kwa ajili ya mpambano.
Anaitwa Simon Atanazi Mponzi, wengi wananiita Mayele na upiga mwingi kinoma. Leo nayo furaha kubwa sana, tumepokea timu yetu mabingwa wa mara 28 kutoka mkoa wa Mbeya. Tunashukuru Mwenyezi Mungu, mechi limefika salama, au sio bwana? Na tumeipokea salama. Jambo langu la msingi nataka niongee kitu kimoja. Kuanzia leo sisi tunampiga mtu goli tatu, tunapata pointi tatu. Pointi tatu ziende kwa Simba, sisi tunachukua magoli. Na nataka niwaambie kitu kimoja. Leo wachezaji wetu wamefika salama na ndege salama, tunapokea airport. Wachezaji wa Simba kesho kutwa watakuja na treni, sio mbaya. Kwa kuwa ndo hali yao ilipofikia. Tunawaahidi tunamaliza ubingwa bila kufungwa. Na jamaa yangu ni mshabiki wa Simba aliniambia kitu kimoja. Jezi yao imekuwa nzito kama junia la viazi. Tunachowaahidi tutawatandika na Mayele Mbeya lazima ateteme. Lazima ateteme.
Majina naitwa Shukrani Juma, shabiki wa Yanga tawi la Itewe kwa Wabishi.
Natoka tawi Yanga Itewe.
Na waahidi wa Mbeya City, kama wao wanajivunia mvua, nataka walete mvua msimu huu, hapo kweli nitakubali. Lazima wachuchumae kwa goli 3-0.
Lazima tuteteme.
Naitwa Jeremia Lazaro Mwasanjala, Mwenyekiti wa tawi la Yanga Uyole 18, tawi mama Uyole.
Kichwa, angalia mic.
Nina furaha kubwa kupokea timu yetu kuingia hapa Mbeya. Mpaka saa hizi tunajua kabisa Mbeya City wana goli 3-0 ambazo wanatakiwa wale, kufuatana na jinsi maandalizi tuliyoyafanya. Timu yetu
Wanaume tunatoboa, wanaume tunatoboa.
Tunatetema Mbeya ili tuweze kutetema mpaka mwisho tunapobeba ubingwa. Tulishabeba mpaka saa hizi tunataka kukabidhiwa kila kitu, tunamaliza ubingwa bila kufungwa.